نبينا محمد نبينا.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fablugh bi al-mahall alladhi ilayhi wasalu wanqulni min dhikrika ila dhikrik wala tatruk baini wa baina malakuti izzika baban illa fatahta wala hijaban min hujubi al-ghaflati illa hatakta hatta tuqima ruhi baina diya'i arshik wataj'ala laha maqaman nusba ainik. Mwanadamu ambaye ni kiumbe sharif mtakatifu, ni kiumbe bora kwa kuwa amepewa neema kubwa, neema ya akili, na ubora wake ukawa katika kuchukua amri za akili yake. Kwa hivyo al-quwwatul aqila, nguvu hii ya akili aliyokuwa nayo mwanadamu ni neema kubwa katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwanadamu. Tukasema katika vipindi vilivyopita kwamba mwanadamu atabaki kuwa ni mwanadamu pale atakapobaki katika njia ya wanadamu, na kwamba akitoka nje ya alquwa alaqila akienda kuliani kwa alquwatul aqila atakuwa ametoka nje ya mstari na atakuwa ameingia katika al-ifrat na kuvuka mpaka kule kunakoitwa ni aljarbaza. Na tukazungumzia aljarbaza kwamba ni kule mtu kuitumia vibaya akili yake na kuto kuiweka mahala panapostahiki, kitu ambacho kitampelekea kufikia al-ilhad na kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupinga uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na fasadul al-i'tiqad, kuwa na itikadi batili. Kwa hivyo huo ni upande wa al-ifrat, kutumia nguvu hii ya akili lakini kuto kuitumia ipasavyo. Na kushotoni kuna at-tafrit, na at-tafrit maana yake ni kuto kuitumia kabisa neema hii na akili hii aliyopewa mtu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anakuwa ni mjinga, hatasarraf katika akili yake, haitumii akili yake. Lakini kule tulipozungumzia tukasema kwamba sihhatun nafs hiya al-i'tidalu fi tariqi al-insaniya, afya ya nafsi ni kubaki katika njia ya wanadamu. Maana ya kubaki katika njia ya wanadamu na kutokwenda kulia au kushoto na kutokwenda katika al-ifrat, kuitumia vibaya nguvu ya akili, na kutokwenda katika at-tafrit, kuto kuitumia akili, kutokwenda katika aljarbaza na kutokwenda katika aljahali, kubaki katika mstari. Huku kunaitwa katika ilmu al-akhlaqi kwamba ni al-hikma. Kwa hivyo al-i'tidalu fi tariqi al-insaniya, kubaki katika njia ya wanadamu ili uwe ni salama katika nafsi yako, na uwe una afya katika nafsi yako ni kuitumia nguvu ya akili vizuri, neema hii kubwa, na ili upate hikma. Na alhikma maana yake ni kule mtu kula ndizi, kula ndizi yako vizuri, alafu ukachukua ganda lako ukaenda kuliweka mahala panapostahiki, kwamba hautupi maganda barabarani watu wateleze na kuanguka na kuvunjika au kufa. La, kula ndizi na kutupa ganda katika jalala. Hii ndiyo inaitwa alhikma. Alhikma maana yake ni kule mtu kupewa kazi katika shirika fulani, akapewa kazi ya uhasibu, alafu akaweza kuifanya kazi yake kama alivyoagizwa. Hii ndio inaitwa alhikma, kutumia akili yake vizuri, kuwa na hikma. Ni mtu anapokuwa katika gari lake anaendesha, akafika katika mahala penye ishara ya kuvuka watu, kuna ishara na kuna shule, watoto wanavuka pale wanakwenda shuleni, akaweza kupunguza mwendo na kusimamisha gari lake ili watu na watoto wa shule waweze kupita. Hii ndio inaitwa alhikma, kutumia akili yako vizuri. Kwa hivyo alhikma ni kuweka kitu mahala panapostahiki, wad'u shay'i fi mawdhihi, kuweka kitu mahala panapostahiki. Au alhikma huwa alamalu ala wajhi au ala akmali wajhin, ni kufanya kitu kwa ustadi wa juu zaidi, kufanya kitu vizuri, kutumia akili yako vizuri. Huku kunaitwa nini? Ni kunaitwa alhikma. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumzia jambo hili na kule kubaki katika njia ya wanadamu ili uwe una afya na siha katika nafsi yako. Akazungumza katika Qur'ani akasema, bismillahir rahmanir rahim, waman yu'tal hikma faqad utiya khairan kathira, na mwenye kupewa hikma na mwenye kupewa taufiq akaweza kutumia akili yake kama inavyostahiki, akaweza kufanya mambo kwa ustadi wa juu. Waman yu'tal hikma, mwenye kupewa hikma basi ya kwa hakika amepewa kheri nyingi. Na kupewa kheri nyingi ndiko kule tuliposema al-i'tidalu fi tariqil al-insaniya, kubaki katika njia ya wanadamu. Waman yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kathira. Kwa hivyo hiyo ni moja ya neema na moja ya nguvu alizokuwa nazo mwanadamu, na kwamba neema hii ina pande mbili. Ina upande wa kulia si mzuri, nako ni kule mtu kutumia akili yake kwa namna mbaya, akawa ana jarbaza, akawa ana fasadul al-i'tiqad, ana itikadi batili, ambapo kunaitwa ni al-ifrat. Na kuna upande wa kushoto ni kuto kuitumia akili yako kabisa, mtu ukawa ni mjinga, kunaitwa ni al-jahlu, lakini vile vile ni upande unaitwa ni at-tafrit. Lakini kubaki katika njia ya wanadamu ni kule kuitumia akili yako ipasavyo, na mtu akaitwa ni hakimun na ni mtu mwenye hikma. Wa man yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kathira. Na katika nguvu nyingine aliyokuwa nayo mwanadamu ni ile inayoitwa alquwwatul alghadabiyya, ni nguvu ya hasira, ni ile ghadhab aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ghadhab inatizamwa katika ilmu al-akhlaq kama vile ni umlatun dhatu wajhaini, ni pesa yenye pande mbili, kwa sababu ghadhabu hii Inaweza ikawa ni neema kubwa, lakini ukiitumia vizuri, na inaweza ikawa ni nakima, ni adhabu pale utakapoitumia vibaya. Kwa hivyo tujaribu kuitumia ghadhab kama inavyostahiki, na tukaitumia katika upande wa neema zaidi na kuto kuitumia katika upande wa shaitana. Alquwwatul alghadabiyya, nguvu hii ya ghadab, au ikaitwa ni quwwatu daf'i, ni nguvu ya kusukuma. Alquwwatu alghadabiyya inaitwa vile vile ni quwwatul daf'i, nguvu ya kusukuma, nguvu ya mapambano. Alquwwatul alghadabiyya, nguvu hii ndiyo inayowafanya watu waliodhulumiwa kushika silaha na kuweza kupambana. Alquwa alghadabiyya, nguvu hii ndiyo inayokufanya pale unapodhulumiwa ardhi yako utetee na kupambana mpaka ukafa shahidi. Na katika Uislamu tunasoma kwamba man mata duna ardhihi mata shahidan, atakayekufa akipambana ili kurudisha ardhi yake iliyodhulumiwa amekufa shahidi. Kinachomfanya apambane na kuto kukubali dhulma na kuipiga vita dhulma na kuwapiga vita wenye kudhulumu na madhalim ni alquwatul alghadabiyya. Leo ukitizama ulimwenguni utakuta kuna nchi zilizodhulumiwa. Ukitizama Palestine unawakuta binadamu wanadhulumiwa, wameporwa ardhi yao, halafu wanapigwa na mabomu na silaha kali. Kwa hivyo wao kusimama kama walivyo sasa hivi na kupambana na mazayuni, kilichowafanya na kuwafikisha pale ni alquwatul alghadabiyya, ni nguvu ya hasira waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumfanya mtu kuwa na alghira, kuwa na wivu, kuwa na wivu, kuto kuruhusu mabinti zako kuvaa vibaya, una ghera, una wivu, kuto kumruhusu mke wako kuvaa vibaya, avae stara, ajistiri. Kumfanya mtu kuwa na wivu na mali yake, kuwa na wivu na familia yake, mke wake, mabinti zake, kuamrisha wawe na stara, kuvaa hijab shar'i, vazi la sheria la Kiislamu. Kinachowafanya watu hivyo ni alquwa alghadabiyya, ni ile nguvu ya hasira waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa al-i'tidalu fi tariqi al-insaniya, kubaki na kuthibiti katika njia ya wanadamu ni mtu kutumia vizuri nguvu ya hasira aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alquwwatul alghadabiyya. Alquwa alghadabiyya vile vile ina pande mbili, ina upande wa kulia unaoitwa ni at-tahawur, lakini vile vile ina upande wa kushoto inaitwa ni aljubnu. At-tahawur ni kuitumia nguvu ya hasira katika mambo yasiyofaa. Mtu amekukanyaga bahati mbaya, ukachukua bastola ukampiga kichwa chake ukamuua. Hii inaitwa ni at-tahawur, kutumia nguvu ya hasira mahala ambapo hapastahiki, mahala pabaya, panaitwa ni at-tahawur. Ni kule mtu kukukosea kwa bahati mbaya ukamtukana matusi yote ya duniani, huko ni kuitumia alquwa alghadabiyya vibaya.
ambako kunaitwa ni atahawur. Unaposhikwa na hasira ukaudhiwa nyumbani kwako, ikiwa wewe ni mwalimu, hasira zako ukazimalizia darasani kwa wanafunzi, huko ni kuitumia vibaya hasira yako uliyopewa na Mwenyezi Mungu, alquwwatul alghadabiyya, kunaitwa ni atahawur. Umekuja kuvamiwa katika ardhi yako, halali yako, umetafuta kwa jasho lako, ni haki yako, ukaja kuvamiwa na watu, alafu haujabeba silaha, haujatoka kupambana nao, ukanyoosha mikono wakakuchinja. Huko kunaitwa ni aljubnu, ni uoga, ni kule kutoitumia kabisa nguvu ya hasira uliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huko kunaitwa ni aljubnu, uoga. Na Uislamu unatufundisha kwamba sisi Waislamu na binadamu kwa ujumla tusiwe ni watu wenye kukubali dhulma, tusiwe ni watu waoga, tuwe ni watu mashujaa, ni watu ambao tunatumia hasira zetu mahala pake panapostahiki. Kwa hivyo al-i'tidalu fi tariqi al-insaniya, kukaa katika njia ya wanadamu, katika nguvu ya hasira, alquwa alghadabiyya, ni mtu kuitumia hasira yake vizuri, ambako kunaitwa ni al-shajaa. Kwa hivyo ushujaa, tunapozungumzia ushujaa tufahamu kwamba ushujaa ni mtu kutumia vizuri nguvu yake ya hasira aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utasoma katika historia watu waliweza kutumia nguvu hii ya alquwa alghadabiyya vizuri, wakaweza kutetea haki, wakaweza kupambana na dhulma na ufisadi, na wakaweza kutetea utaifa wao, wakaweza kutetea amani mahala wanapoishi. Watanzania leo wana haja ya kutumia vizuri nguvu walizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kulibakisha taifa letu katika salama na amani, waweze kutumia alquwwatul alghadabiyya, hasira vizuri, wasitumie ni atahawur, kuitumia vibaya, kupewa maneno ya kihamasa yasiyokuwa ya kiakili na ya kihekma, na kutoka mabarabarani kupigana ovyo, unakuwa haujaitumia alquwa alghadabiyya vizuri. Si mtu akawaambia tokeni katika maandamano, alafu mkatoka bila kujua lengo la maandamano. Huko ni kuto kutumia alquwwatul ghadabiyya vizuri. Uislamu ukatutaka sisi Waislamu tutumie nguvu hii vizuri ili tuwe kama wanadamu. Na Uislamu ukatufundisha ya kwamba almu'minu alqawiyyu khairun min almu'mini aldhaif, Muislam na mu'min mwenye nguvu imara shupavu ni bora kuliko muumini mdhaifu, kwa maana ya kwamba aliyokuwa ni shupavu katika itikadi yake, anamfahamu vizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, anamfahamu vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inabidi vile vile awe ni shupavu katika mambo hayo. Lakini tunasoma kama ambavyo tunazungumza mara nyingi ya kwamba Uislamu unakutaka ya kwamba akili yako nzuri uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, roho yako nzuri uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Uiweke katika kiwiliwili kisafi. Maulama akatuambia al-aqlu salimu fil jismi salimi, kwamba akili nzuri, akili safi, alhikma inatakikana iwepo kwa mtu mwenye umbo zuri, mwenye mazoezi, sio mtu lelemama, mtu amelegea. La, akili nzuri, al-aqlu salim, roho nzuri, akili nzuri iwepo katika kiwiliwili kizuri. Kwa nini? Kwa kuzingatia kwamba kiwiliwili katika ilmu al-akhlaq ni alatu tahsili kamali an-nafs, ni kitu ambacho ndani yake nafsi inakamilika, kwa lazima kiwe kizuri. Alquwwatul alghadabiyya, nguvu ya hasira ina pande mbili. Ina upande wa kwanza ambao ni atahawur, na upande huu tumesema ni aljanibul alifrati, ni kuitumia nguvu ya hasira lakini vibaya. Lakini kuna upande wa kushoto unaitwa ni aljahlu, upande wa kushoto la unaitwa ni aljubnu, ni uoga, kuwa muoga. Na upande huu ni aljanibul at-tafriti, ni kuto kuitumia kabisa nguvu hii ya hasira. Lakini al-i'tidalu fi tariq al-insaniya, mtu kubaki katika njia straight way, kubaki katika njia ya wanadamu ni mtu kuitumia nguvu hii ya hasira vizuri vizuri, ambako kunaitwa ni ashajaa. Kwa hivyo ashajaa ndiyo kule kufanya al-i'tidal, kubaki katika njia ya wanadamu. Kwa hivyo mtu akitoka akawa na at-tahawur, akawa na al-ifrat, anakuwa ni mgonjwa wa nafsi. Lakini vile vile asipotumia al-quwa al-ghadabiyya, akawa hana ghera na hana wivu na familia yake, ni familia isiyokuwa na quyud na mipaka, mtu huyu atakuwa na ugonjwa wa nafsi. Mtu asiyekuwa na ghera na familia yake na ugonjwa wa nafsi, inabidi aje katika madarasa tu Muhammadin wa ali Muhammad apate tiba, ili aweze kuwa na ghera na dini yake, aweze kuwa na ghera na itikadi yake, aweze kuwa na ghera na mabinti zake, awavalishe hijab shar'i, aweze kuwa na ghera na mke wake, amvalishe hijab shar'i, amlinde na kumtunza. Kwa hivyo mtu anapotoka katika kiwango hiki na kuto kuitumia nguvu ya hasira, kuwa muoga, anakuwa ni mgonjwa na anakuwa ametoka katika kiwango cha kawaida, inaitwa ni aljanibul at-tafriti. Kwa hivyo kuwa na ashajaa, kuwa na ushujaa ndiko kubaki katika njia ya wanadamu, na huko ndiko kutakupa hifadha ya kubaki katika njia ya wanadamu na kuifanya nafsi yako kuwa ni nzuri na ni safi, na kufanya nafsi yako kuwa ni salama, na kuweza kuhifadhi heshima yako na utukufu wako na karama yako aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum.